Katibu mkuu oye! Viongozi wa chama wote oye! Mwenezi oye! Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu katibu mkuu Balozi Asha Rose Migiro, wajumbe wa kamati kuu, ndugu mwenyekiti wa CCM wa Chama cha Mapinduzi, kamati za siasa za mkoa huu lakini hususan hapa wilayani Namtumbo, viongozi wote ambao wamejumuika hapa na wananchi wa Namtumbo kwa ajili ya kumpokea mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ningetamani wote tunyoshe mikono juu kwa ishara ya upendo kwake. Wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Samia oye! Namtumbo oye! Ndugu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa majina anaitwa Dr. Juma Zuberi Homera, ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo hili la Namtumbo. La kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimetolewa katika wilaya nikitoka CCM makao makuu, niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru, lakini pia ukaniteua tena kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi kwa muda wa miaka 3. Baadaye nikaja kuwa Mheshimiwa Rais ambaye leo ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hapa tunamtambua hivyo, ambaye sio mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mapenzi yake mema akanipeleka Mbeya nikakaa kwa muda wa miaka 4. Piga makofi na vigeregere kwa Rais Samia, kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumradhi. Namtumbo oye! Lakini jambo la pili, nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniteua kuwa mgombea ubunge wa jimbo hili la Namtumbo. Wana Namtumbo, tuonyeshe shukrani zetu za dhati kwa kunyosha mikono juu wote hapa tulipo. Ndugu zangu wana Namtumbo, nisingekuwa hapa kama sio mgombea huyu kunipa kibali cha kunitoa Mbeya, kuniruhusu kuja hapa Namtumbo. Lakini jambo lingine ni kushukuru sana kwa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya hii. La kwanza, kwenye sekta ya elimu umetupatia zaidi ya bilioni 15, ambapo bilioni 15 tumejenga pale shule mojawapo ya Samia Suluhu Hassan Secondary School. Piga makofi na vigeregere kwake. Lakini pia jambo lingine, Mheshimiwa, umetusaidia ukiwa kama rais na leo ni mgombea, umetusaidia kwenye sekta ya elimu, tumejenga shule mpya zaidi ya 6. Makofi kwake Mheshimiwa mgombea wetu. Lakini ndugu zangu, niseme hapa, niseme nisiseme, kwenye sekta ya afya mgombea huyu Dr. Samia Suluhu Hassan pale Magazini zaidi ya kilomita 150 amejenga kituo cha afya. Akina mama walikuwa wanafia njiani wakiwa wanashindwa kujifungua, leo hii amepeleka na gari la wagonjwa. Piga makofi na vigeregere kwake. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu amesaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami kuanzia Namtumbo Ifakara mpaka Morogoro. Piga makofi na vigeregere kwake. Ndugu zangu, kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030, mgombea huyu wa kwetu tulionaye hapa ametuwekea kwenye ilani ujenzi wa barabara kuanzia Mtwara Patani, Lusewa, Ligusanguse mpaka Tunduru. Makofi mengi sana kwake. Hapo tunyoshe mikono juu kwa heshima kubwa. Namtumbo oye! Ndugu zangu, hapa leo tunasema hapa sisi ni shukurani Mheshimiwa mgombea wetu. Lakini sio hivyo tu, umeweka kwenye ilani ujenzi wa barabara kuanzia hapa kwenda Likuyu ambako kuna mradi mkubwa wa uranium kilomita 31. Umeweka kwenye ilani ujenzi wa kilomita zaidi ya 25 hapa Namtumbo mjini. Ndugu mgombea, hapa Namtumbo mjini kuna changamoto ya vumbi, lakini umeweka kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 2030. Hakika Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. CCM oye! Ndugu mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, katika eneo hili la Namtumbo Umetusaidia mambo mengi. Hayo machache tu nimeyataja, lakini niseme machache. Najua unaenda kuchaguliwa kwa kishindo Oktoba 29, na sisi tumekubaliana ndugu mgombea kwamba kila balozi ataondoka na watu wake. Tunakwenda kutiki, kutiki, kutiki. Tunakwenda kupiga kura za kishindo ili uingie tena Ikulu utuletee neema kubwa hizi. Na nikwambie ndugu mgombea wetu hapa, kwa kukuthibitishia hilo, naomba wote kwa pamoja, mwenye kitambaa, mwenye bendera, mwenye kofia, anyoshe mikono juu wote kuhakikisha kwamba tuko pamoja. Ndugu mgombea, hawa wanashukuru sana kwa kunileta mimi hapa. Yaani hawana jambo lingine bali ni shukurani za dhati. Lakini yako mambo machache, najua tunakwenda kutiki. Yako mambo machache ambayo tumeendelea kuyafanyia kazi. Jambo mojawapo ni mgogoro ambao uko kati ya wakulima na wenzetu wa NAFCO zaidi ya hekta 6,500, ambao hekta hizi Mheshimiwa Waziri alifika kushughulikia hapa ulivyomwelekeza, alifika amelishughulikia. Naamini kwa weledi ulionao, kwa uchapakazi wako, jambo hili linakwenda kuisha kati ya wakulima pamoja na taasisi yetu ya ASAS. Lakini jambo lingine hapa, ndugu mgombea, tumesaini mkataba wa maji. Hapa kuna changamoto ya maji, lakini kwa mapenzi yake Dr. Samia Suluhu Hassan tumesaini mkataba wa bilioni 9 hapa kwa ajili ya mradi wa maji. Piga makofi na vigeregere kwake. Ndugu mgombea, Namtumbo iko salama. Tuna kata 21, kata 18 wenzetu wameingia mitini. Tumebaki na kata 3 ambazo hatubweteki, tunakwenda kutiki kwa sababu kuna kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo tunakwenda kutiki kwako, tunatiki kwa madiwani, tunatiki kwa mbunge. Na jambo la mwisho kabisa, nisingependa nichukue muda mwingi kwa sababu unakwenda Tunduru, na mimi naamini kilio cha barabara ya Mtwara Pachani, Lusewa mpaka Lingusanguse mpaka Tunduru ni jambo ambalo hata watu wa Tunduru nao watalizungumzia. Na kwa jua nimeweka kwenye ilani, naamini litakuwa sehemu sahihi sana. Lakini jambo lingine la mwisho, Mheshimiwa mgombea wetu, hapa kutoka hapa mpaka Lusewa umbali ni mkubwa, na kwa bahati nzuri ni kwamba umeanza kugawa magari kwa ajili ya sekta hii ya afya, na sisi tunaamini Lusewa watapata gari safi kabisa la wagonjwa. Mungu akubariki sana mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, kwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kutiki kwa kishindo, nyosha mikono juu wote kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba kabisa. Bado pale sijaona, nyosha mkono juu, nyosha mikono juu. Namtumbo oye! Namtumbo bomba si bomba. Asante sana mwenezi wa viwango ndugu yangu Kenani Laban Kihongosi. Mungu akubariki sana. Naomba niombe kura.
CCM oye! Mmemwona mbunge? Mbunge omba kura.
Namtumbo oye! Ndugu zangu, mimi hapa ni kijana, lakini nashirikiana vizuri na wazee, vijana na watu wote. Naomba kwa umoja wetu tunamwombea kura. Nianze kwanza madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Naomba tupige magoti kwa heshima na taazima. Tunaomba kura kwa madiwani wote, kata 18 kura za ndio na kata 3 ni za kutiki. Ninaomba sana wote kwa pamoja. Lakini jambo la pili, naomba kura mie ambaye tuko watatu na mimi ni mmoja wapo. Sasa niombe nyosheni mikono juu kwa ashiria kwamba tunakwenda kutiki kwa kishindo. Nyosha mkono juu wote kuhakikisha kwamba tunapata kura za kutosha tarehe 29 Oktoba. Sasa tushushe mikono. Sasa jamani, nimewaambia mambo kadhaa kwamba nimekuwa Tunduru, nimeenda Katavi, nimekwenda Mbeya. Niliandika barua kumuomba, alikuwa na hiari ya kukataa. Tuliandika barua watu wengi kwenda kugombea, lakini aliniruhusu. Naomba tunyoshe mikono juu kwa kwamba tuna upendo na tunakwenda kutiki. CCM oye! Samia oye! Nyosha.
Mikono juu, nyosha mikono juu wote, nyosha mikono juu. Samia oye! Asanteni sana, asanteni sana, asante mheshimiwa mgombea wetu.